Bwana asifiwe.
Praise God.
Tunaomba watoto mkae kimya huko nyuma.
Ask the children to be quiet.
Tunaomba watoto mkae kimya.
Ask the children to be quiet.
Bwana asifiwe. Tunasema asante kwa sababu Mungu ni mwema.
We thank God because He's wonderful.
Ametujalia neema tena siku ya leo tunakutana sote pamoja.
We have given this grace to meet here again.
Acha jina lake libarikiwe.
May His name be glorified.
Nashukuru kwa kila yeyote amefika.
I thank each one who is here.
Ndiyo, ingawa hali ya hewa sio nzuri.
Even if the weather is not good.
Najua kipindi hichi cha winter ambayo tunakaa ndani,
I know this winter time,
kutoka kitandani iko nguvu sana.
to get out of the bed is really hard.
Lakini sisi ambao Bwana amechagua na kuona ya kwamba utakuwa vizuri kuwe hapa,
But as that God has chosen to be here, we thank Him.
tunashukuru Mungu. Tunasema tena asante kwa Mungu sababu anaendelea kusaidia familia zetu, watoto wetu,
We thank God again because He's blessing our kids and our families.
ingawa magonjwa, hali mbalimbali na ingine yote,
Even if sickness and everything,
tunajua Mungu ni mwema, anaendelea kututendea mema.
we know He's wonderful in continuing doing wonders.
Siku yetu ya leo tuko wafupi sana,
Today we're going to be short
sababu tunaenda kutarajia siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo,
because we are waiting for God to be born.
na tunajua karibuni
And you know very soon,
Yesu atazaliwa.
God will be born.
Na wakati Yesu atazaliwa, kama kumbukumbu jinsi ilivyo,
And when Jesus will be born, to remember the way it is,
kitu moja napenda nikuambie ya kwamba hii yote ambayo tunayoifanya hii tunaifanya kwa kumbukumbu,
something I want to tell you, everything that we are doing, we are doing it to remember.
sababu Biblia inatuambia hivi, mfanyeni hivyo kwa kukumbuka.
Because the Bible is telling us, do that for remembering me.
Ni kusema kila leo tutakuwa tunafanya kumbukumbu ambazo zinaonekana mbele ya Kristo
It means we have to do this to remember Him
na kulitukuza jina la Bwana.
and to praise His name.
Tutakuwa kwa kifupi leo tutaingia katika neno letu la siku ya leo,
Be short and we're going to enter in our word.
na tutasoma katika kitabu ya Mathayo sura 1:21 mpaka 23. Tasikia inasema nini? Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. 22 nasema hivi: hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema. 23 nasema nini? Tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, naye watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomuagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipozaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Unasikia Biblia inatuambia nini?
Do you hear what the Bible is telling us?
Hii ambayo iliyotendeka ilikuwa muujiza ya kwanza.
What happened? It was a first miracle.
Kulikuwa dada ambaye alikuwa anamuita Maria.
There was a sister who will be called Mary.
Huyo dada alikuwa anamwamini Yesu Kristo.
That sister will be believing Jesus Christ.
Alikuwa akiogopa dhambi.
She was scared of sins.
Alijitahidi kufanya nini? Kufanya mapenzi ya Mungu.
She was trying to do the will of God.
Lakini kwa sababu sisi tulikuwa wakosaji, Mungu akatuonea huruma.
Because we are sinners, and God have mercy on us,
Hakupenda shetani aendelee kutufunga katika maisha ya kila leo.
He didn't want devil to mess up with us.
Lakini aliuliza na kusema, nitafanya nini ili hawa watu nao waokolewe tena?
But he asked and said, what can I do to save these people?
Hawawezi kuamini isipokuwa wakipitia jina kama vile maisha wanayoishi.
They cannot believe that going the way they're living.
Bwana akaangalia akasema nini?
The Lord looked and said this.
akasema, inabidi nimtume mwana wangu wa pekee,
He said, let me send my own son.
na mwana wangu wa pekee ambaye atamtuma akuye azaliwe katika dunia,
And my own son I will send, so he can come and born in this earth.
akuwe na maisha kama yetu,
So he can have life like our lives.
ayapitie yale yote ambayo tuliyoyapitia,
So he can go through what we have to go through.
ili neno lake litimilike na lifanyike, na mwanadamu ajue kama Mungu ni Mungu peke yake.
So his word can show and do. So a human can know that God is the only God.
Mungu aliipanga,
God planned it.
alituma wanabii
He sent some prophets.
wakasema kunakuja mtu ambaye atakayezaliwa
There is a child who is going to be born.
na ndiye atakayetuokoa na dhambi zetu ambazo tuko nazo.
And that's the one who is going to save us with our sins.
Ile yote ilipitika kama vile tunajua Biblia inatuambia.
All that happened the way the Bible is telling us.
Lakini kikuu cha thamani hapa katika neno hili, Yesu alizaliwa kwa nani?
But when it comes like this, where was Jesus born?
Mungu akaona afadhali nimchague mtu,
He see to choose one person,
mwanamke huyu ambaye asiyejua dhambi, anayemuogopa Mungu, aliyekuwa bikira bado hayamuona mwanaume.
this woman that don't know sins, that fear God, who's a virgin, never had seen a man,
Kura ikaenda ikamwangukia Maria.
and he came to Mary.
Mary, wakati Mungu aliona roho ya Maria, akasema hapana, utabeba mimba ya muujiza
When God sees the heart of Mary and say, you're going to be pregnant, you're going to be, Jesus will be born.
na utamzaa Yesu, ili ujumbe wa Mungu upate kusikilika duniani pote.
So God's word can be known everywhere.
Maria alijaliwa neema,
Mary had that grace, and she gave birth to Jesus Christ.
akazala Yesu. Ndio maana ilikuwa sekuseku kubwa ambayo ilikuwa pale.
That's why there was a lot of problems.
Maria alikuwa na mchumba wake, lakini katika uchumba, wakati mume wake alijua kama iko mimba,
Mary had a fiancé, but when the fiancé knew that Mary is pregnant,
akataka mkataa kwa siri.
he wanted to leave him by secret.
Lakini tazama, sababu Mungu ni Mungu,
But because God sees him, so Joseph,
alimuona Yusufu, akamwambia ya kwamba mimba hiyo unayoona haiko ya mwanadamu, ni ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
that pregnant you see is not of a human. It's the Holy Spirit.
Usiogope kumchukua mke wako, sababu yeye ni bikira na ilibidi yeye ndiye afanye mapenzi ya Mungu.
Don't be scared to take your wife, because she's virgin, and she's the only one who can do this. Amen.
Ilikuwa baraka katika familia ya Yusufu.
It was a blessing in Joseph's family.
Hivyo hivyo Maria akazaliwa.
And the same way Jesus was born,
Wakati Yesu alizaliwa akakomaa, na leo tunafika kucelebrate siku yake ya kuzaliwa.
when Jesus was born, he grew up, and today was celebrating his birthday.
Kitu moja ninapenda nizungumzie hapa ni hiki.
Something I want to talk about here,
Wakati Yesu amezaliwa, alikuja na neno, na hiyo neno ndiyo ilikuja kutuokoa.
when Jesus was born, he came with a word, and that word came to save us.
Hii neno ambayo tunasoma katika Biblia ndiyo itatuokoa.
This word that we read in the Bible is going to save us.
Alikuja akazaliwa.
He came and he was born.
Alizaliwa namna gani?
How was he born?
Yeye ni Roho Mtakatifu.
He's the Holy Spirit.
Yeye ni mtakatifu, alitoka mbinguni.
He's the Spirit from heaven.
Na kumbukumbu hii ya leo ni nini?
And this remembrance is this.
Kumbukumbu hii ni kusema Yesu amezaliwa ndani mwako namna gani?
The remembrance means how God is born inside you.
Hiyo ndiyo neno kubwa ambayo tunakwenda kusimamia hapo.
That's a big word I was going to stand up to.
Wakati Yesu amezaliwa, amezaliwa ndani ya mioyo yetu, na alienda akazaliwa katika Maria ambaye alikuwa hajui dhambi.
When Jesus is born, he's born in our hearts. And he went to be born with Mary, who didn't know any sins.
Tuliokolewa kwa neema.
You're saved by grace.
Mungu alitusaidia tukaokoka.
God has blessed us to be good.
Lakini ule Yesu amezaliwa ndani mwako namna gani?
But that Jesus, how is he born inside you?
Leo tuna celebrate kusema Maria amezaliwa Yesu.
Today we are celebrating that Jesus is born.
Amezaliwa namna gani ndani mwako?
How was he born inside you?
Wakati tunatembea, wakati tunapiga hatua, Tunasema Mungu tusaidie, Mungu utuonekanie.
When we walk, when we Decide. We say, oh Lord, help us. Lord, show yourself.
Inabidi Yesu anazaliwa ndani mwetu.
God must be born inside us.
Wakati Yesu anazaliwa ndani mwako, ni hivyo vitu vyote ambavyo visipompendeza Mungu,
When he's born inside you, those everything you are doing will not please God.
ni lazima tunapiga hatua, tunaacha dhambi, sababu hiyo ni kumbukumbu kwetu.
You have to decide. We leave the sin. Because he remembers
Wakati amezaliwa tena mioyoni mwetu, wakati anashimama tena ndani mwetu,
when he's born again in our hearts, when he stand up in our hearts,
utaona mkono wa Mungu na maisha yote itaendelea.
we see his hand.
Mkono wa Mungu ni wa thamani sana.
The hand of God is very important in our lives.
Neema ya Mungu ni ya thamani sana.
His grace is very important in our lives.
Njoo maana unasikia, napenda nikwambie, kila kitu chote ambayo tunayopiga hatua katika Yesu
That's why I want to tell you, everything that we're doing in Jesus Christ, it's very important.
ni kitu ya thamani. Yusufu alikuwa hajui ya kwamba anaweza mchukua Maria.
Joseph didn't know that he can take Mary.
Changamoto mingi ambayo unaweza kuzipata katika maisha yako,
There's a lot of problems we're going to have in our lives,
na vitu vingine hauwezi jua vinatokana na nini,
and you don't know what's happening.
lakini kuna vitu vingine ambayo inakuwa inafanyika kwa kusudi ya Mungu, na wakati inafanyika katika makusudi ya Mungu, jua kama ni neema ya Mungu iko juu yako.
When things happen like that, and what happened by God, you have to know the grace of God is upon you.
Inabidi tunaangalia neema ya Mungu katika maisha yetu.
We have to check the grace of God in our lives.
Neema ya Mungu ni hiyo neno tunaisikia kila leo katika maisha yetu.
The grace of God, the word that we hear every day.
Neema ya Mungu ni hiyo neno la Mungu, unapiga hatua kwa hatua na Mungu anakusaidia.
The grace of God is the one you do and God helps you.
Nini ambayo iko ndani mwako ili Yesu azaliwe ndani mwako?
What is inside you so Jesus can be born inside you.
Inatubidi sisi sote tunasimama,
We have to all stand up
sababu pamoja na Yesu mkono wake ukaendelea juu ya maisha yetu.
because Jesus, the hand will continue our lives.
Nilipenda tu nikwambie neno
I want to tell this word
siku ya leo.
today.
Tunaenda kusherehekea sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu.
We're going to celebrate Jesus' birthday
Azaliwe ndani mwako.
so he can be born inside you.
Wakati anazaliwa ndani mwako, akuwe mwenye kubadili maisha yako,
When he's born inside you, he can change your life.
abadili njia zako, abadili mafikiri yako, sababu wakati anaendelea kufanya hivyo katika maisha yako,
May he change your way. May he change your thinking. When he continues doing that in your life,
utakuwa unasema asante kwa Mungu.
you'll be thanking him a lot.
Acha tuisherekee sherehe ya siku ya leo na tuambie Mungu aendelee kuzaliwa katika maisha yetu
Let's celebrate his birthday. May we continue to ask him to be born in our lives so he can change our lives.
ili atubadilishe maisha yetu. Acha Mungu abariki neno lake ya siku ya leo.
May God bless his word today.
Acha sote tuseme amen.
Amen. Amen.